Kamati ya afya katika bunge la Seneti hii leo ilizuru hospitali ya kujifungulia ya Pumwani ili kubaini kiini cha tukio la hivi majuzi. Mwenyekiti wa kamati hiyo Michael Mbito ameweka wazi kuwa mazungumzo yao na usimamizi wa kituo hicho hayajazaa matunda.
They have attempted to explain to us issues that we are, I wouldn't say we are very convinced, and we are not satisfied because the truth of the matter is the lady did not deliver inside the facility. The gate was locked to her, she was denied.
Kidole cha lawama kimenyoshewa kampuni ya mabawabu waliomzuia mwanamke huyo kupata huduma ya kujifungua, huku shirika la NYS likiombwa kuingia kati ili kutoa sio tu huduma za usalama bali pia kuwapokea wagonjwa.
This security company was contracted by the county government. And apparently the county government has not submitted officially their contractual agreement with this company to NMS. So there's a lot of confusion in there because now who are they answerable to?
Usimamizi wa kituo hiki umeashiria utayari katika mahojiano yoyote, huku uchunguzi wa kina zaidi ukifanywa. Kwa upande wao NMS wameomba msamaha kufuatia tukio hilo.
Tuliomba msamaha na pia tukasema ya kwamba huduma ilipeanwa baadaye, mama ako sawa, mtoto ako sawa.
This was an unfortunate incident, and rest assured, we're going to deal with the matter. We're not only going to deal with this matter specifically, we are also going to ensure that such incidences don't happen in other facilities, not only in Nairobi, but in the whole of Kenya.
Kwa upande mwingine,
Semeni mutagoma. Semeni tena tutagoma. Tutagoma.
madaktari katika hospitali ya Kenyatta huenda wakasitisha utoaji huduma za afya hivi karibuni kufuatia vuta ni kuvute kati yao na tume inayotekeleza zoezi la kulipa mishahara SRC.
If by Friday they have not given us a letter approving the payment of those salary, we shall go to the streets na tutaenda pale George Williamson's house and we will sing and we shall scream and we shall chase them away. Wakuje wafanye kazi Kenyatta National Hospital.
Wahudumu hao wanadai ingawa hadhi ya hospitali hiyo ni ya juu kufuatia huduma inazotoa, bado matakwa yao yaliyofaa kufuata mkondo huo hayajazingatiwa.
These monies that were approved and implemented now need to go down to the people who wake up every single day and find their way here and who've been very instrumental during this time of COVID-19 in our country.
Hadi kufikia sasa, tayari hazina ya kitaifa imejukumika katika kutoa fedha na vilevile wizara ya afya. Lawama sasa inaonekana kuegemea upande mmoja, huku matokeo ya mgomo huu yakihofiwa kuzidi kudhoofisha afya ya wananchi.
If this strike kicks off on Monday, 28th of September, then do not blame healthcare workers. Do not blame SRC.
Don't even blame Parliament. Don't blame
Don't blame Parliament. Don't blame Ministry of Finance. This one is going to be squarely on SRC.
Ben Kerera, K24, saa moja.